Wajua, nilipokwenda Amerika, mpira ilikuwa chini sana. Ilikuwa hata kuona mpira kwa TV ilikuwa vigumu sana. Ilikuwa nikitaka kuona mpira, ilikuwa ni stations za Mexican stations ambazo ndio zilikuwa zinaonyesha mpira.
Okay. Naam.
Mm.
Hata kuona mpira kwa TV ilikuwa huwezi kuona. Watu wachache walikuwa vijana wachache walikuwa wakicheza, ndio.
No interest kabisa. Mm.
Alafu polepole ikainuka, sio? Mimi nilikuwa katika hiyo in the middle of hiyo effort ya kurevive football. Mimi niko stationed North Texas. Hiyo ndio region kubwa sana kuhusiana na mpira huko Amerikani, one of the biggest, maybe one of the two biggest. Sasa nilipata ile nafasi ya kuwa katika hiyo revolution ya kuendeleza mambo ya mpira.
Mm.
Nakumbuka kijana wangu alipoanza kucheza ndio nikaingilia mambo ya mpira.
Ndio.
Sasa tukawa katika hiyo process ya kuinua mambo ya mpira mpaka iwapo saizi. Unajua, mimi nilikuwa na professional team. Kulikuwa na ligi ya kwanza ambayo ilianza nilipoenda huko ambayo ilikuwa inaitwa United States Interregional Soccer League. Nilikuwa na professional team. Ndio baada ya hiyo ikaja MLS, Major League Soccer, ambayo saizi inachezwa saizi.
Naam.
Kwa hivyo kiwango imeinuka sana.
Naam.
Mm.
Nikiangalia vile ilikuwa tulipoanza mpaka saizi kuna growth kubwa.
Kuna growth.
Tofauti nafikiria ya mahali kama Amerika na hapa ni kwamba unajua wale ukiwa na shida wakitaka kuinua kitu juu wanakaa pamoja, wanafikiria, wanafanya vitu, unajua ambayo inaweza kuleta kuinua mambo ya sio mpira peke yake, kila kitu wao wanaiangalia, wanajiuliza ni kitu gani tunaweza kufanya. Alafu bado haijainuka sana. Mimi hata Amerika nasema kuna issues ambazo lazima zirekebishwe, hasa kuhusiana na development ya vijana. Hiyo youth development inatakikana iendelee. Kwa hivyo imeendelea kushinda hapa, infrastructure ziko, lakini kuna problems.
Naam.
Kuna problems ambazo bado tunapigania, tunajaribu kurekebisha.
Aha. Kutubisha.
Lakini ukitaka kucheza kama hao Wakenya ambao wamekwenda Amerikani, wengi wao walikwenda kabla MLS ilikuwa haijaanza, hiyo Major League Soccer.
Mm.
Kwa hivyo wao, sisi kama sisi tulikwenda kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya nini?
Kusoma.
Kupata elimu. Sasa nilipomaliza nilichukua miaka 3, 2.5 kupata degree yangu. Sasa ilikuwa nije nichezee Gor Mahia kwa sababu kulikuwa hakuna timu ya kuchezea kule Marekani.
Mm.
Sasa nilipomaliza masomo yangu nilikuwa natarajia kuja Gor Mahia, walikuwa washanitumia barua, kuna Anyang' Nyong'o alikuwa amenitumia, ameongea na mimi pia. Sasa nilipojitayarisha kuja nikapata opportunity ya kufanya kazi na kwenda kufanya master's degree.
Mm.
Oh, ilikuwa uje Gor Mahia kama
Nije niendelee
Ucheze.
player, naam.
kucheza kwa sababu nilikuwa bado kijana mdogo, nilikuwa na miaka 22 nikienda, kwa hivyo bado nilikuwa na 25, nilikuwa
Kijana mdogo.
Ungeweza kucheza.
kwa youth.
Mm.
Ya, lakini ikafika wakati ambapo mimi nikasema mimi nitashughulikia mambo ya career yangu
Mm.
Aha.
ya baada ya kwenda masters.
Did you regret making that decision?
No, I never regret.
You don't.
Hata mi huambia players ambao wanacheza saizi, mi unajua nilikuwa na bahati kwa sababu parents wangu walikuwa na emphasize education. Ukicheza mpira hata kama unapata millions of dollars, right? Lazima uanze kufikiria future yako. Unaanza the moment umeanza kucheza.
Baadaye. Mm.
Kwa sababu mpira ni ukicheza 10 years una bahati sana.
Mm.
Wengi wachezaji wanacheza ni mfupi sana.
So muda wake wa kucheza ni mfupi.
On average nafikiria 5 years ukiwa, you know.
Mm.
5 years.
Yeah.
Na